Na bila shaka tunatazamia kwamba wanaotutazama wataweza kujibu swali lako na kutupa maoni yako ama maoni yao kuhusiana na mada yetu ya leo. Hata hivyo, nataka niwatambulishe kwa wageni wetu ambao wamefika hapa kuendeleza mada yetu, na nataka nianze na kulia kwangu ni wajulishe kwenu kwamba Mheshimiwa Beatrice Elachi yuko pamoja nasi, ni seneta maalum na vile vile katika uchaguzi mkuu unaowadia anawania kiti cha ubunge cha Dagoretti Kaskazini kwa tiketi ya Jubilee. Asante sana na karibu katika studio zetu. Kulia kwake si mwingine ila Benjamin Kate ambaye ni mgombeaji wa kiti cha uwakilishi wa wodi katika eneo la Kilimani kupitia tiketi ya ODM katika mrengo wa upinzani. Karibu sana katika studio zetu. Mwingine kushoto kwangu ni Bwana Martin Andati ambaye ni mchanganuzi wa kisiasa. Yeye anatazama kutoka nje kuwachunguza wanasiasa na atatusaidia kuendeleza mada yetu ya leo. Na mwingine anafahamika sana tu, Bwana Isaac Mwaura, mbunge maalum, na kwa hivi sasa yuko mbioni katika kutafuta kura za wananchi na wakazi wa eneo bunge la Ruiru kupitia tiketi ya chama cha Jubilee.
Okay.
Mtazamaji, nataka kuweka bayana kwamba tulikuwa tumewaalika wanasiasa wengine, wageni wetu, Mheshimiwa Simba Arati, mbunge wa Dagoretti Kaskazini. Nafahamu leo kwamba ni washindani yeye na Mheshimiwa Elachi, na nawatakia kila laheri katika ushindani huu, lakini tulikuwa tumemwalika na hangeweza kufika kwa sababu ya shughuli ambayo inaendelea kule Kibera ambayo inaongozwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Vile vile tulikuwa tumemwalika Junet Mohamed, mbunge wa Suna Mashariki, wote kuwakilisha upande wa upinzani, lakini wamemtuma mwakilishi mmoja hapa kutoka ODM, Bwana Benjamin Kate, na nafikiri pengine jumuiko letu hili linafurahisha zaidi kwa kuwa nyote hamjawahi kuchaguliwa na wapiga kura, na hivi sasa mtakuwa mbioni kuwinda kura chungu nzima tu za wapiga kura. Pengine nianze na wewe Bi Elachi, usajili ama zoezi la usajili umeanza leo. Hapo jana tu pembeni, tume ya IEBC iliweza kudokeza kwamba kinyume na ilivyokuwa mwaka 2013 ambapo walikuwa na mashine za kuweza kufanikisha usajili zaidi ya ilivyo sasa. Wakati huo nafikiri ununuzi ulifanywa mwaka 2012, mashine zaidi ya 15,000 zilitumika katika usajili wa wapiga kura. Kwa sasa hivi nyingi hazifanyi kazi, wametoa idadi kwamba 7,000 tu zitatumika katika kuweza kusajili wapiga kura katika vituo 24,000. Tueleze wasiwasi wako ama imani ya kutokuwa na mashine za kutosha katika kuvutia ama kusajili wapiga kura.
Asante. Kwanza singesema kwamba kuna wasiwasi ama kuna amani, maanake la muhimu kwanza tujiulize, wakati huo mwaka wa 2013 tulikuwa tunatarajia kuandikisha watu zaidi ya wale kwa hivi sasa tunatarajia kuandikisha.
2013.
Kwa hivyo kama tumepewa BVR 7,000 ama 8,000 jinsi IEBC wanavyosema, nafikiria na ukiangalia kwa malengo yao wanatarajia wawe wameandikisha watu milioni 6. Nafikiria na kwetu sisi wanasiasa tunasema tunaweza pitisha zaidi kukiwezekana, na tukifanya vizuri hiyo kazi tufikisha hata milioni 8 ama 9. Ni kwamba nitapeana mfano kama Dagoretti North. Leo hii tumepewa BVRs 16 na zikawekwa zingine Kilimani. Kwa kila ward kuna BVRs 3, kuna clerks wawili wawili wanasaidiana na kuna mmoja yule anawasaidia wanapo pengine kujisaidia ama kwenda lunch ama nini. Ukiangalia across Nairobi unakuta ya kwamba kila mahali, na wameangalia kulingana na population, kulingana na jinsi area pia iko na ile vast yake. Kwa hivyo mimi kwangu ningependa tu niombe IEBC kitu moja, ya kwamba unapopeana hizo BVR 8,000, la muhimu kabisa, maanake nimeona pale Mombasa watu wameanza kulalamika kidogo ya kwamba wao tulifika asubuhi, BVR hazikuwa zinafanya. Tunapoona ziko chache, ni muhimu zifanye basi kazi. Lakini pia niambie Wakenya, pia IEBC imetoa orodha ya kuonyesha ya kwamba kama leo watakuwa Kilimani pengine kwa muda wa wiki moja. Kwa hivyo watasonga, kuna mahali utakuta wanakaa wiki moja, kuna mahali pengine wanaondoka, lakini uzuri ni within sasa ile ward wanazunguka. La muhimu pia ni waambie Wakenya wakati huo, hata sisi kama pia tutakuwa tunaambia watu wetu, ni vizuri wawaelezee leo hii katika constituency fulani BVR zitakuwa hapa kufikia muda huu. Kufikia muda huu tutasonga kwa primary nyingine. Ndio pia Wakenya wasiwe confused wafikiria zimekuja hapa ziko ndio zitaendelea kuwa. Kwa hivyo lazima waangalie mikakati yao yote waweke vizuri ili watu wasianze kulalamika waona ni chache na waona jinsi hawana mpangilio.
Nafikiri nimgeukie Bwana Isaac Mwaura nipate maoni yake tu kwa sababu kwa hivi sasa pia yeye anajaribu kuvuna wapiga kura. Imekuwa ni kama kwa sasa hivi Kenya ni kama duka, maanake kuna wauzaji na wanunuzi. Wengine wanasema shati langu bora kushinda la mwenzangu, lakini haelezi kwa nini la mwenzake ni bovu zaidi. Tueleze tofauti na ilivyokuwa mwaka uliopita, maanake nafikiri kampeni zako mwaka uliopita ukiwa katika upinzani, hivi sasa umeingia katika mrengo wa Jubilee. Ilikuwa kwamba hata ulipofanya kampeni hazikuwa kampeni za moja kwa moja za kuvutia wapigaji kura, maanake hukuchaguliwa na wapiga kura, ni mbunge maalum. Kwa hivi sasa umeamua kuingia katika kutafuta kura katika eneo bunge la Ruiru. Tueleze ni sera zipi ambazo inakubidi wewe kubadilisha, ikizingatiwa kwamba uliondoka kutoka upinzani umeingia Jubilee, na hivi sasa vile vile mbali na kutaka kuwa kuteuliwa tena ambayo ni vigumu, unatafuta kura. Sera unazitafuta vipi kiasi kwamba unaweza kuvutia wapigaji kura kuweza kukusikiza na hatimaye kusajiliwa?
Asante sana Nimrod. Niseme kwamba nilianza kuingia katika siasa ya mashinani ya Ruiru kutokana na mwamko wangu wa kuhakikisha kwamba kuna mabadiliko. Na mimi mwenyewe nilikuwa nimeteuliwa na chama cha ODM, na wakati nimeingia kule mashinani watu walinielezea kwamba hata uje na hicho chama namna gani, tunakupenda, tunaona vile ambavyo umechangia miswada katika bunge, tunaona vile ambavyo umesimamia watu ambao ni walemavu na special interest groups, lakini kama unataka kuwa mbunge wetu hapa lazima uingie na kile chama ambacho sisi tunakitaka. Na pia
Ni sawa na kulazimishwa kufanya kitu ambacho hutaki.
La hasha, la hasha, kwa sababu huyu Martin Andati, na sitaki kumzungumzia kwa niaba yake, tumekuwa naye katika chama cha ODM na zile vurugu ambazo zilitokea katika mwaka 2014 pale Kasarani, hapo ndipo nilikata kauli, nikajua hapa sina changu, kwa sababu niliona mimi mwenyewe nilikuwa nimejitolea Nimrod kuwa naibu katibu mkuu wa chama, lakini nikakuwa nakatazwa.
Bwana Mwaura, nataka sasa hivi tuzungumzie usajili wa wapiga kura. Ni vipi wewe ama mtazamo wako ni upi katika kushawishi watu ikizingatiwa ni mara yako ya kwanza, unashawishi vipi wananchi kusajiliwa?
Nimrod, unajua kama umevaa shati lakini ukalimwagilia juice, utatoa utavaa nyingine, ama unaona limekulwa na panya upande. Kwa hiyo niseme hivi kwamba mimi mwenyewe nataka kuwahimiza watu wa Ruiru constituency, kwa sababu wale ambao wanafaa kusajiliwa sasa hivi ni watu 54,000. Sasa hivi wale ambao wamesajiliwa ni watu 122,000. Kwa hiyo ni eneo bunge ambalo lina wapiga kura wengi sana. Hiyo ni kumaanisha kwamba ukijumuisha utakuwa na watu 176,000 ambao wanafaa kupiga kura katika eneo bunge la Ruiru. Na kuna shida nyingi sana kule. Kwa hiyo lazima tuwe na uongozi mzuri, kwa sababu kama hatutakuwa na uongozi mzuri, kama kutakuwa na mtu ambaye anaweza kusimama kule bunge atetee maslahi ya maji, atetee maslahi ya barabara, atetee kwamba hata ile basari tunapewa haitoshi, atetee mambo ya usalama, ukosefu wa ajira wa wananchi, basi Ruiru itaendelea kuonekana kama tu vile ilikuwa kitambo, kama part ya Juja. Lazima tuhakikishe kwamba eneo bunge la Ruiru linainuka. Na niseme hivi, pale Mwiki Primary School kuna shida kwa sababu kuna ile cable, extension cable ya BVR imekosa, na tunahimiza iweze kupatikana kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanataka kupiga kura pale. Ukiangalia pale Wendani kuna watu walikuwa wameanza mzozano pale ati wengine wasisajiliwe. Kuna mambo kama hayo ambayo hatutaki kuyasikia. Ndio kila mtu ambaye, na ningependa kuwarai vijana kwamba wajitokeze, kwa sababu mimi ni kijana mwenzao. Wale ambao wana ari ya kuweza kupiga kura kwa mara ya kwanza, motisha wao uwe kwamba ni Mwaura, kwa sababu nina sera nzuri za vijana.
Najipigia debe. Bwana Mwaura, unasema wewe ni kijana, lakini hapa studioni tuna kijana zaidi kukushinda wewe Bwana Nkate.
Ndio hivyo, kijana ni kijana, bora awe chini ya miaka 35.
Nafikiri pengine nikugeukie wewe na nikuulize, hujawahi kuchaguliwa kama kiongozi kupitia kura hii, na sasa hivi umejitosa katika ulingo wa kisiasa. Nataka nifahamu Jinsi jitihada za kutafuta wapiga kura wapya, maanake kwa sasa hivi kuna mwakilishi wa wodi ambayo wewe unaing'ang'ania. Yeye sasa hivi anaweza kujigamba kwamba ana idadi fulani ya kura. Kwa sasa hivi anaongeza tu idadi ndogo tu ili aweze aidha kugombea tena kiti chake na kukihifadhi. Jukumu lako ama uzito wa kazi yako hasa kuhakikisha kwamba usajili wa wapiga kura wapya unatosheleza matakwa yako kwamba hawa ndio watakuwa wapiga kura wapya ambao natazamia kuwapata.
Asante sana Nimrod. Ile kitu mimi nafanya ni kwamba ukisikia Kilimani ni mahali ambayo wanasema ni mahali ya matajiri, kwa sababu Kilimani ni inatoka Upper Hill, Kilimani, Adams, Valley Arcade, inaenda hata mpaka Lavington. Ni mahali ambayo kihistoria ni kwamba wale watu ambao wanaishi kule sana sana wakati mwingi hawajishughulishi na mambo ya kisiasa, na nimekuwa nikifanya kazi ya kuwahimiza ama kuambia kwamba wanafaa kutoka na nimekuwa nikifanya campaign kutoka hata mwaka uliopita kwamba wanafaa kujishirikisha kwa mambo ya siasa, kwa sababu wakikosa kujishirikisha kwa mambo ya siasa watapata watu wengine wanatoka nje wanakuja kuwachagulia viongozi. Kwa hivyo hiyo ndio naweza sema ni constituency kubwa ambayo watu wamekuwa hawajaweza kugundua kwamba ni mahali ambayo kuna watu wengi pale wanaishi kule ambao hawapigi kura. Kwa hivyo hiyo ni njia kubwa ama ni campaign kubwa ambayo nimekuwa nikifanya, na tumeweza kufanya watu wengi kuchukua kura kutoka mwaka ujao, na ndio tunafanya hata sasa.
Na wengi unawalenga ni vijana ama watu washakuwa watu wazima?
Sana sana vijana, lakini kwamba kwa ile constituency hiyo ama kwa hiyo ward ni kwamba watu wengi hata watu wa rika yako ama wengine bado tu hawajakuwa na ile nia ya kujishughulisha kwa siasa. Kwa hivyo tumekuwa tukirai kila mtu atoke achukue kura.
Naam. Bwana Wandati, nafikiri tugeukie wewe kama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Kwa hivi sasa kuna baadhi ambao wapigaji kura wapya ambao wanategemewa, lakini wengi hawajapata msukumo wowote. Hawana tamaa, hawana hamaki ya kujishughulisha kuwa kusajiliwa kupiga kura uchaguzi huu unaokuja. Pengine nieleze mpaka sasa umeridhika na jinsi wanasiasa hao kutoka mirengo yote, iwe ni upinzani na vile vile serikali ya Jubilee, wanavyonadi sera zao ili kuweza kuvutia watu ambao hawajawahi kupiga kura kuweza kuwapigia kura?
Maneno ya sera, unajua Kenya siasa haijaingia ile tunasema issue based. Kumekuwa sana na masuala ya kikabila. Umeona Mheshimiwa Mwaura rafiki yangu hapa nasema alilazimishwa, lazima akitaka kuchaguliwa aingie Jubilee. Tulishafanya naye siasa wakati mmoja wakati alikuwa ODM, na tumezunguka hata naye sana huko magharibi na kila mahali wakati kabla sijatoka. Kwa hivyo unajua Kenya bado ni nchi changa na tuna miaka mingi. Kwa ajili ukiangalia Marekani, umeona siasa zao mara nyingi kuna mirengo miwili, kuna wana demokrasia na kuna wale Republicans, na kuna wale wanajiita mabepari capitalists, halafu na wale socialists. Lakini hapa bado kidogo siasa yetu bado inakuwa, tunaelekea huko lakini hatujakuwa na vyama viwili vikubwa, lakini nafikiria tuko katika hiyo barabara, na umeona wanajubilii sasa wamekuja pamoja, wametengeneza chama kimoja, na tena pande wa upinzani wanajaribu kuja kuleta vyama vyao pamoja, ndio sasa waweze kutengeneza ule mrengo mwingine. Kitu ambacho kidogo hajashika ni masuala ya sera, kwa ajili kesho unaona wale wako Jubilee, kesho utaona wamevuka pande ile, kwa ajili sio maneno ya sera. Kwa ajili kama leo ulikuwa sera yako ni pande hii, sera imebadilika vipi? Usiku unaamka kesho unaona haubadiliki. Lakini unajua demokrasia hukua na huchukua miaka. Nchi kama Marekani imechukua miaka 236 kufikia mahali ambapo wamefikia. Uingereza imechukua miaka mingi zaidi. Kwa hivyo ni yale ambayo kila upande umejaribu kuuza, na kuna masuala ambayo wakati hawa wanajubilii walikuwa wanatafuta uongozi mwaka wa 2013, kuna yale ambayo waliagiza, na sasa hivi swali ambalo wananchi wanatakana waulize ni ile scorecard, wametekeleza yapi katika yale ambayo walisema watatekeleza. Na pia upinzani, unajua sasa hivi, unajua hata tutakani kuita upinzani.
Tulibadilisha ule mfumo wa serikali. Unajua upinzani uko katika ile parliamentary system. Na kidogo hapo ndio upinzani ilianza kupotelea. Unajua wakati tulibadilisha mfumo wa serikali tukaleta ile presidential system, wangekuwa na tuna ile minority na kuna majority. Sasa hawa wakati walitengeneza lile baraza la mawaziri, pia ilitakana upinzani watengeneze shadow cabinet ambalo lingekuwa hawakufanya hivyo, lingekuwa na wasomi ambao wanaangalia ule utendakazi wa serikali.
Hawakufanya hivyo.
Na wakati serikali imekosea, ukiona masuala kama ya usalama, Jubilee wakisema tunafanya hili swala hivi ama hatujalifanya hivi, au wakikosoa wanakosoa na kisha wanaonyesha kwamba kama sisi tungekuwa na serikali tungeyafanya hivi. Pia umeangalia katika masuala ya magatuzi. Unajua sasa upinzani una gatuzi karibu 23, 24.
Sio nani
So tukimulika, tutamulika Jubilee katika national government utendakazi wake, na pia tumulike wanacode.
katika utendakazi katika serikali za ugatuzi.
Mkituambia mtafanya kazi hivi, magatuzi yenu kuanzia na Nairobi yamekuaje? Yeah.
Naam, bila shaka tutaendelea na mjadala, lakini kwa sasa hivi nataka tucheze kanda moja tu kuhusiana na yaliyotokea hivi punde tu katika mkutano uliofanyika Kasarani uliovutia wagombea tu tofauti kutoka chama cha Jubilee na jinsi walivyojaribu kuuza sera zao kwa baadhi ya wapiga kura wakati wakizindua kadi yao spesheli tu ya kuweza kuiongeza idadi ya wanachama.
Today, we face a clueless, rudderless, leaderless, planless, disorganized opposition.
Leo hii walemavu hawalipi kodi ndio waweze kuwa sawa na Wakenya wenzao. Waseme ya kwamba serikali ya Jubilee haijafanya kazi, washindwe. Today the port of Mombasa is handling 1.6 million containers every year. Watu waambie hakuna kazi ambayo tunafanya.
We expected them to discuss the alternative agenda they have to the Jubilee administration. Your Excellency, to the contrary, they discussed Honorable Duale. Your Excellency, to the contrary, they discussed our very competent Minister for Interior, General Nkaissery, and his tear gas.
How many Kenyans are you targeting?
Of course, as many as we can get out of the 18 to 20 million people that will be registered to vote by the IEBC. If it was my way, I would like if we get 18 million registered voters, I would like to get 17 million out of that. And since we need a credible opposition, we should at least leave them 1 million. But that's my wish. We are working on those areas where there was a little bit of challenges, as you'd expect in any nomination process. It was not nomination, but in any consensus building process. And what has also happened is that I can be able to report that there was no fatality.
Naam, Mheshimiwa Elachi, kama ulivyosikia ni sera za Jubilee hizo zikinadiwa tu kwa wananchi wengi tu. Kama alivyosema hapo awali, sasa hivi taifa ni kama duka. Wanasiasa ni wauzaji na wapigaji kura ni wanunuzi. Kwa hivi sasa ni vigumu sana kwa wengi kutofautisha sera zinazouzwa ama kunadiwa na wanasiasa. Tuchukulie mfano wa Jubilee ambapo wewe unatazamia kuwinda tiketi ya chama cha eneo bunge la Dagoretti Kaskazini. Viongozi wanaposimama mara nyingi wanajisahau, wanasahau kuuda ama kuuza sera ama kunadi sera za chama chao na badala yake wanageukia kuwashambulia wenzao. Je, unaona kwamba hii ndio njia mwafaka ya kuinda wapigaji kura wapya ama hata wapigaji kura wale wa zamani ambao pengine wamechoka na uongozi fulani, aidha kwa upinzani au kwa Jubilee?
Wajua kuna kitu moja Trump alifundisha wanasiasa wengi. Alipoanza kwenda kutembelea watu kupiga kampeni zake, aliangalia mbinu kabisa, akajua hapa shida imekuwa miaka yote hii, shida imekuwa miaka yote. Kwa mfano kule Chicago walifunga Detroit wakafunga industrial zao zote. So akajua ile shida iko kule ni job employment.
Ukosefu wa kazi.
Kule kwingine akaangalia, akaangalia, akajua ya kwamba kuna wale jinsi unavyosema hawajitokezi kupiga kura kwa sababu ya malengo mengi, pengine wanashindwa najitokeza kwa nini? Kwa hivyo kama sisi pia, na ndio uliona Mheshimiwa Rais la kwanza alitaka kabisa akiongea awe kabisa clear, ninamwambiaje Mkenya kule nje nimefanya nini? Kwa mfano kama ni masuala ya ujenzi ama infrastructure, unajua kuna wengi wanasema walisema watafanya, lakini sasa kwa hivi sasa ukienda sasa kila pembe ya Kenya kweli utakuta barabara zimeanza na zinaendelea, kuna zingine zimeisha na kuna zingine ziko katikati. Kwa hivyo kufikia mwezi wa 6 wa 7 utakuta sasa anaweza kusimama na kusema sasa barabara zangu zote zenye nilianza mimi mwenyewe nimezimalizia. Kama ni standard gauge railway hivyo hivyo. Sasa twende kwangu mimi.
Kuna mmoja katika upinzani ambaye atasema ikiwa umechaguliwa katika serikali basi ni jukumu lako.
Kwa mfano,
Kwa hivyo si sera unanadi kama ambaye umeifanya wewe binafsi, ni jukumu.
najua hata wanasema hivyo, lakini la muhimu ni kwamba wajua ukipewa kazi, na ndio Matiang'i anatupatia example mzuri ya kwamba ukipewa ofisi hujapewa tu ukae kazi iendelee. Umepewa hata wewe uko na haki ya kuondoka katika ofisi yako uende nje ujue wale maofisa wangu wanafanya kazi, twafanya vipi, twafanyaje pamoja ili tukimalizia watu waone kwamba matunda yetu tumeyazaa ni haya. Kwa hivyo kwa mfano kule Dagoretti North tukiwa tunapambana na Simba Arati, si langu la kumuuliza umefanya nini na CDF, langu ni kumkosoa, nimwambie ulipata CDF. Hivi sasa nikiangalia tu mashule peke yake, tusiende maneno mengi, maana kuna mengi angelifanya, alipewa nafasi hajafanya. Twende tu mashule ya Dagoretti North, shule zote za Dagoretti North, na tuko na CDF. Ukiangalia ndani unasikia kulia. Juzi juzi ndio nimeanza na Kilimani, nimeanza sasa kunyorosha floors, na mi najua baadaye watachukua waseme CDF ndio imefanya.
Hebu tupate.
Kama ni Kileleshwa Primary nimeenda kule, imebidi nimeipaint yote.
Naam. Naam.
Utasikia Simba akisema CDF imeifanya.
Nataka nipate jibu pengine kutoka kwa upinzani, wanawakilishwa na Bwana Nkate hapa. Kwa hivi sasa upinzani sera wanauza sana dhidi ya Jubilee ni masuala ya ufisadi. Wengine tumesikia katika shughuli zetu nyingi tu wakidai kwamba serikali ya Jubilee katika uajiri katika mashirika ya serikali makabila ni mawili tu. Je, mnahisi kwamba hiyo ndio sera mtakayotumia kuvutia watu upande wenu? Hamuoni kwamba inawapa uzito wale wale wapigaji kura wa upande mwingine kwamba wataendelea kushikilia mshikamano huo huo? Mbinu gani mtabadilisha?
Hayo masuala mawili kwamba ufisadi na ukabila, hiyo ni kitu kubwa kwa sisi kukosoa Jubilee kwa sababu wamefanya makosa kubwa. Nimefurahia sana kuja kupatana mara ya kwanza na Beatrice kwamba anatafuta uongozi mahali ambayo pia mimi natafuta uongozi, na ningependa tu nimwambie karibu tutaona vile mambo itaenda. Kukuja ama sera zetu ni kwamba sisi tunakuja kubadilisha yale mabaya yote ambayo Jubilee imekuwa ikifanya. Kutoka ufisadi, tutapunguza ufisadi, kutoka ukabila. Ukabila kwetu sisi ni kwamba kila mtu ako na nafasi ya
Mtazamo wa Jubilee ni kwamba katika serikali za ugatuzi kama alivyotaja Bwana Martin Andati ni kwamba pia kumekuwa na ufisadi.
Yes.
Sasa mkiangazia ufisadi ambao uko serikalini, je, ni kusema kwamba mko radhi kusahau ufisadi ambao unaendelea katika serikali za ugatuzi?
Unajua shida moja ya Jubilee, Jubilee kinaswa wanaanza kusema mambo ya ugatuzi, mambo ya sijui Nairobi County, mara Mombasa, mara wapi, ili kuweza kutoroka kwa yale mambo ambayo wanafaa kufanyia Wakenya. Kwa hivyo hiyo mambo ya kutaka kusema tukiwakosoa wakiwa serikali ya juu wanataka kukosoa serikali za county, hiyo haitasuluhisha yale mambo mengi mabaya ambayo yanaendelea kwa serikali ya Jubilee. Kwa hivyo hiyo mambo ya kuongea na kusema kwamba okay, tunakubali kwamba kunaweza kuwa na makosa pale kwa counties, lakini si hiyo njia ambayo inafanya wao pia wafanye makosa ya, kwa sababu kuna makosa inafanyika kwa makaunti ambayo iko na uongozi ya upinzani. Kwa hivyo hii muda inakimbia na Sisi tutaingia na tutarekebisha kila kitu.
Kwa hivyo mnahisi kwamba wale wapigaji kura ambao wanasajiliwa kwa hivi sasa, zoezi imeanza leo, kwamba wanasikiza kilio chenu kwamba kumekuwa na ufisadi upande mwingine, kwa hivyo njooni upande wetu ili tuweze kuondoa.
Kabisa, lazima wanasikiza kwa sababu pia wao ni Wakenya. Uchumi ni mbaya, kuna njaa, hakuna maji. Lazima wanahisi hayo ambayo sisi wote kama Wakenya tunapitia.
Bwana Andati, pengine nirudi kwako na tuangazie pengine idadi na takwimu ambazo zimekuwa zikitolewa mara kwa mara. Kwa sasa hivi takwimu zikionyesha kwamba wale wanaunga mkono serikali ya Jubilee na wanaunga upinzani, ukiangalia hasa katika sehemu ambazo kila mrengo una uzito maarufu kwa kizungu wanasema stronghold, ushindani umebaki vile vile. Idadi ya watakaopiga kura pengine inaelekea kama ilivyokuwa mwaka 2013. Kwa sasa hivi kuna mbinu tofauti tumezisikia kutoka kwa wanasiasa, hususan eneo la Murang'a. Tulisikia juzi katika habari kwamba ama fununu zimechapishwa na kadhalika kwamba baadhi ya viongozi wanataka wananchi ambao hawana kadi za kupigia kura wasiingie katika vilabu kwenda kujiburudisha mpaka waonyeshe kadi zao. Wengine nasikia kwamba wanaagizwa katika kaunti hawatapata huduma fulani mpaka waonyeshe kwamba wamepata kadi za kupigia kura katika serikali za ugatuzi. Je, hizi ni mbinu zinakiuka haki za mwananchi ama unaona kwamba zinatumika tu katika kusaidia baadhi ya wanasiasa kuweza kuvutia wapigaji kura wapya?
Unajua sheria haisemi lazima ujisajili kupiga kura, lakini ni haki yako kama Mkenya na una jukumu kama Mkenya kuhakikisha kwamba unajisajili. Nchi zingine kama Australia, sheria ni lazima ujisajili na lazima upige kura. Lakini unajua sehemu kama Mlima Kenya, hawa watu wa huko wanajua maana ya uongozi ni nini, na ndio umeona viongozi wao wanajaribu kutilia uzito sana ule usajili. Lakini ukiangalia hii usajili huu unafanyika sasa hivi, nafikiria mirengo yote miwili imeweka bidii. Na unajua wakati wa 2013, wakati huo tulikuwa na ndugu Mwaura, wale walikuwa katika mrengo wa ODM, tulijaribu kushawishi hao wahakikishe kwamba watu wanajisajili, lakini hawakuweza kutilia hilo swala maanani. Ndio kisha kukatokea ile tyranny of numbers. Pia zile mashine wakati ile hazikupeanwa vizuri. Kuna sehemu ambazo ulikuwa unapata kama hapa Nairobi unapata mashini nyingi, lakini ukienda sehemu za kule mashinani hakukuwa na mashini ya kutosha, na pia viongozi hawakurai watu hao wajitokeze. Lakini ukiangalia sasa hivi Chiloba amesema wamepeana mashini zaidi ya 8,000, na hiyo inamaanisha kila mashini inaweza andikisha watu kama 800 ama 1,000 kwa mwezi, na ukigawa ni kama watu 300 kwa siku. Kwa hivyo 300 kwa siku sio idadi kubwa, na mirengo ikijitokeza na wahakikishe kwamba wamesajili watu ipasavyo, na kisha wajaribu kushawishi hao watu wajitokeze katika kupiga kura, na hiyo kura pia waichunge. Unajua maneno ya siasa ni muhimu, lazima sio ukishahakikisha watu wamejisajili, lazima pia uhakikishe kwamba siku ya uchaguzi hawa wanatoka, na baada ya kutoka lazima pia uweke watu ambao agents wanachunga kura. Sio tu kuteta mfumo ule, unaweza kuteta maneno ya mfumo, lakini kama haujaweka agents kuangalia kura yako, kukikuwa na ukora pale, unajua makosa sio yako. Kwa hivyo lazima sisi kama Wakenya wote, na ni mzuri tunashawishi watu wajitokeze kwa ajili ukikosa kupiga kura basi unapatia fursa wale ambao wanaenda kutoka, wachache wale watajitokeza, watapiga kura na wanachagua wale wanachagua viongozi hao haufai, na kesho unaanza kuteta kwamba si kupata kiongozi ambaye anafaa.
Na wachagua viongozi ambao hukustahili. Bwana Isaac Mwaura, nitarejea kwako hivi punde tu, lakini kwanza nataka tuende mapumzikoni, alafu nitakuja na swali ambalo nataka uchangie na vile vile kuwauliza wanasiasa wenzako pia kuchangia. Kwa hivi sasa nakwenda mapumzikoni kidogo tu, lakini nampisha Jane Ngoiri atuarifu kulikoni katika mitandao.
Naam, asante sana Nimrod Taabu. Katika mtandao wa Twitter wengi wanazungumzia kuhusu swala la serikali pamoja na upinzani. Ni Silas anasema la, wanatupaka sisi mafuta tu, baada ya uchaguzi ahadi zao watazipa kisogo. Kolo Mweno anasema ndio, rais na kiongozi wa upinzani wawe mstari wa mbele kuwarai wananchi kujisajili. Na John Githaga anasema la, Jubilee na NASA wamepoteza mwenendo mwafaka wa kampeni, sasa wauze sera tena, wanashambuliana kibinafsi.
Na tukiendelea tu, Dylan Nyariki anasema tayari nimejisajili, najivunia kuwa Mkenya na nina jukumu langu kuhakikisha nashiriki katika uchaguzi mkuu ujao. Na mwisho tu kabisa kabla ya kwenda mapumzikoni, Adonis Mox anasema sijaridhika na ningeomba wanasiasa ama siasa isikuwe uchochezi au fitina na ugomvi. Tunataka amani. Tuweze kusoma maoni kutoka kwa Wakenya. Kadimo Awondo anasema tusambaze ujumbe wa amani pia kuepuka machafuko. Dennis Mburu anasema nimekuwa kwa kaunti zinazoongozwa na Jubilee na pia CORD. Maendeleo iko kwa kiongozi wala si chama. Esipila Jake anasema wengi wanasiasa wanauza sera za kibinafsi. Ufisadi ni wimbo vinywani mwa Wakenya, tumechoshwa. Na Dennis Mburu tu amerudia tena tukimalizia anasema viongozi wakuwe tayari kuulizwa maswali magumu kuhusu utendakazi wao kwa serikali na maishani, alafu sisi tuwachague. Nimrod, tumesikia hapo uko na viongozi ambao wanania viti mbalimbali, wanaambiwa kwamba wawe tayari kuulizwa maswali magumu watakapofika huko mashinani.
Naam, bila shaka.
Sijui kama wako tayari.
Naam. Naam, bila shaka wanasema hapa, wamekuwa wakizungumza pembezoni tu wakishindana, na wanasema wako tayari kwamba wanategea tu wapate idadi kubwa ya wapigaji kura wapya kusajiliwa ili waanze kampeni rasmi katika maeneo ya mashinani. Nataka nirejee kwake Bwana Isaac Mwaura na nizungumzie mikakati tu ya ama zoezi hili la usajili wa wapiga kura. Kwa hivi sasa malengo ya mwanasiasa yoyote kwa hivi sasa ni kuhakikisha kwamba kuna idadi kubwa ya wasajili ama usajili wa wapiga kura, haswa wale wagombea ambao ndio wanawania kiti chochote cha uchaguzi kwa mara ya kwanza. Tueleze mikakati huwa migumu vipi katika kutafuta hawa wapigaji kura, ikizingatiwa kwamba mbali na kuhakikisha kwamba umevutia sehemu fulani ama eneo fulani unalotoka wewe kwamba vijana wameingia kupiga kura, unashindana na mbunge aliyeko sasa katika masuala ya uteuzi, na hatimaye kuhakikisha kwamba wale wale wasajili waliosajiliwa kupiga kura upya pamoja na wale wa zamani ambao walimpigia mgombeaji ambaye umemshinda katika uteuzi, unahakikisha kwamba wanabaki katika mrengo wako kuhakikisha kwamba unachaguliwa hatimaye. Mikakati huwa migumu vipi
Mikakati huwa ni migumu sana, na hususan kwa watu ambao wanagombea kiti kwa mara ya kwanza, kwa sababu changamoto kubwa sana katika siasa zetu za Kenya ni fedha, kwamba wewe lazima ujikimu. Hakuna kwa mfano vile ambavyo tunaweza kusema kuna mpangilio mzuri wa vile ambavyo wananchi wanaweza kuchangia, na wananchi hawaoni jukumu lao la kuchangia fedha kwa yule mgombeaji yoyote. Hao wanatarajia wapewa pesa. Kwa hiyo lazima uwe una pesa ambazo unatumia katika zile tunaweza kusema ni miundo msingi yako, infrastructure ya kwako, kwamba lazima uwe na agents, lazima uwe na uangalie polling station zako zote, na pia lazima uwe na fedha za kufanya ile campaign sasa, kama posters, kuwa na magari ya kuzunguka, kwenda katika mikutano ya hadhira. Na sasa hivi hakuna harambee, lakini lazima unajumuika na watu katika shughuli na hafla mbalimbali ili waweze kukuona.
ili waweze kukuona na kujitambulisha na wewe
Ile tunaita kwa kimombo local connection, lazima wakufeel, unaona. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu kama una hela unatumia hela nyingi sana kwa mambo kama yale, kwa sababu acha tuseme tu ukweli kwamba Wakenya, na ni Kiswahili pia, mkono mtupu haulambwi. Kwa hiyo lazima unaona, hata wale ambao wanakukimbilia kwenye gari wakikuita mheshimiwa, anakuambia hata za macho, unaona. Kwa hiyo inakuwa, na nafikiri wagombea wenzangu ambao wapo hapa wanaelewa fika hilo ni changamoto kubwa kubwa zaidi. Pia zaidi ya hapo, lazima pia wewe mwenyewe uwe na ile mikakati kwamba unajua umechora hiki kitu ni kuchora, kama vile DP alisema ni kujipanga. Kwa hiyo lazima pia uwe na unajua mtizamo wako na kile ambacho kinatendeka. Na ukikumbuka kama ule uchaguzi wa kule Marekani wa Trump na Hillary, Trump mwenyewe, mimi ni maoni yangu, unaweza kunikosoa, lakini maoni yangu kwamba mimi naona kama ule uchaguzi uliibiwa, lakini yeye ndiye alikuwa wa kwanza kusema kwamba uchaguzi ukiibiwa hatakubali. Kwa hivyo yule mpinzani wake hakuwa amejiandaa kivyovyote, lakini alikuwa na Warusi. Kwa hiyo hivyo unakuta kwamba kila mtu ana vile Kalonzo alisema pale Bomas, mcheza kwake hutuzwa. Lazima uchezee kwako na ujue ni mikakati ipi, otherwise utakuwa pia umepangwa.
Naam. Bwana Mwaura anasema kwamba wananchi lazima wakufeel. Sasa sijui Bwana Andati kama kwa hivi sasa wananchi ama wapigaji kura wanaifeel upinzani, lakini nataka maoni yako baada tu ya kutazama kanda kutokana na matamshi yao wakati walipokutana katika ukumbi wa Bomas, tuweze kupata maoni yao, halafu nikuulize maswali mawili matatu.
Raila, Kalonzo, Weta, Mudavadi na KANU pahali hiko, ikiwa mtaachana, Au kukosana mtufanye kutoshinda serikali. Haki ya Mungu, hao Wakenya hawatawasamehe.
Na vile mmeona hao viongozi wamekuja, wameungana. Sasa wameungana. Na hii bado inapanuka. Itazidi kupanuka.
Umoja ambao tunathibitisha hapa, walai, usio mchezo, usio hadithi ya alfulela na ulela ambayo haitupeleki pahali popote.
And therefore, if he's going to negotiate, whoever is going to be the flag bearer will put everything on the table. Everything on the table. I have sacrificed before. I'm ready to sacrifice again.
We want to assure you here and now that we here standing will represent the interests of the people of Kenya, will stand with the people of Kenya, will not betray the people of Kenya, and no individual and selfish interest will tear us apart.
There's no point in you coming out there 300,000 people in Uhuru Park kuonyesha kwamba opposition is united and is strong when you don't have the voting cards yourselves.
Kwa sasa hivi kuna baadhi hawajui kama upinzani ni NASA ama ni CORD. Nataka utupe mtazamo wako, na pia wakati zoezi hili la usajili wa wapiga kura limeanza, je, unahisi kwamba kutokuwepo kwa mgombea urais katika upinzani kwa hivi sasa kunaweza kuchangia aidha kutokuwa na idadi kubwa ya wapiga kura ama wanaosajiliwa kupiga kura katika maeneo ambayo upinzani una wafuasi wengi, ama unaona kwamba kutokuwa na mgombea urais kwa hivi sasa pengine kutawachachawiza au kuongeza idadi ya watakaotaka kupiga kura kumpigia mmoja katika wagombea urais wa upinzani?
Unajua wakati tulipoenda ule uchaguzi wa 2013, Wetangula, Kalonzo na Raila walitengeneza mkataba na wakaita ule muungano wao CORD. Na mkataba huo unataka na unaisha mwezi wa 8 mwaka huu. Na katika ule mkataba walikuwa wamekubaliana kwamba Raila atakuwa rais, Kalonzo atakuwa makamu na Wetangula atakuwa kiongozi katika Senate wa wale wengi. Lakini wakati walikosa kushinda uchaguzi, ikabidi Raila amekosa, Kalonzo amekosa, Wetangula sasa akakuwa kiongozi wa wachache katika Senate. Na pia katika huo mkataba walikuwa wamekubaliana kwamba Raila ataunga Kalonzo na Wetangula katika hii kampeni ya mwaka 2017, na alikuwa amesema kwamba atakuwa rais muhula mmoja. Unajua walikuwa na imani kwamba watashinda uchaguzi. Ndio umeona hata ile shadow cabinet hawakufikiria vile wanatengeneza. Unajua walikuwa ni kama walipigwa na bumbuazi kidogo kwa ajili hawakukuwa wamejiandaa. Kwa hivyo ile shock therapy imechukua muda kidogo kujaribu kukubali kwamba ni kweli walipoteza. Sasa changamoto, Raila anauliza mimi sikupata uongozi, na hao nao wanasema sisi tulikubaliana utatuunga mkono mwaka 2007. Sasa unajua hapo inaleta shida. Suala la pili, katika ule mkataba MOU ambao uko katika ofisi ya ile mkuu wa vyama, unasema kwamba wameelewana, mmoja akiondoka katika CORD, wale wawili wanabaki na CORD. Sasa unaona hapo inazua utata kwa ajili Musalia sasa yeye ndio ameanzisha ile NASA, National Super Alliance. Lakini swali ni sasa yeye ataingia namna gani mkataba na wanacode?
Anafanya mkataba na nani?
Na wale wanacode sasa Wetangula na Kalonzo wanasema wakitaka Musalia aingie katika CORD, na wanasema wanataka kupeana 10% kwa ajili kulingana na ile idadi ya wabunge. Wanasema Raila abakie na 30%, Wetangula 30 na Kalonzo 30 na huyu 10. Sasa unaona hapo inazua utata. Hivyo ndio Mheshimiwa Khalwale alikuwa anasema juzi, na yeye unajua ni naibu wa kinara wa Ford Kenya. Kwa hivyo hapo inazua utata kwa ajili Musalia hawezi, anajihisi, unajua amekusha kuwa makamu wa rais, amekuwa naibu wa waziri mkuu, amekuwa waziri miaka mingi. So yeye anaangalia sasa pale mimi naingia kufanya nini. Na unajua NASA mbeleni walikuwa wanasema inaleta pamoja hivi vyama vyote. Lakini uliona Nick Salat ambaye ni katibu mkuu wa KANU alikuwa pale. Lakini unajua KANU ina wenyewe na mwenye KANU ni Mzee Moi. Mzee Moi kama akikataa Hakuna mtu ambaye atafanya lolote katika KANU.
Atatoka KANU kuingia na
Sasa uliona mwenyekiti wa KANU Gideon hakukuwa pale.
hakuweko.
Pia uliona Zipporah Kitonyi ambaye ni mwandani sana wa karibu wa Mzee Moi na Senator Lonyangapuo wakikataa kwamba hawakutuma Nick Salat kwenda pale. Isaac Ruto ule gavana wa Bomet ambaye alikuwa wameambia Wakenya atakuja, hakukuwepo. Charity Ngilu ambaye alikuwa Jubilee mbeleni na wakati alifutwa waziri hakufurahia akaondoka. Hata yeye walikuwa wamepiga upato kwamba atakuwepo, hakukuwepo. Kwa hivyo lazima haya masuala yaangaliwe kwa ajili, unajua ukiangalia zile idadi za 2013, Musalia alikuwa na kura 483,000. Raila alikuwa na milioni 5.3. Sasa ukichukua upinzani wote ambao wale walikuwa upinzani wakati ule, unaona wana kura ulikuwa milioni 5.7. Wale walikuwa wanajubilii walikuwa na milioni 6.1.
Milioni 6.1.
Peter Kenneth na Martha Karua wamerudi pande ile. Sasa wanakuwa na milioni 6.2.
Elfu
Lakini unajua zile za Musalia lazima uondoe zile za Eugene. Unajua hiyo ndio hesabu watu hawaelewi. Unajua Eugene katika Trans Nzoia alileta kura 107,000. Alafu katika Bungoma na Trans Nzoia akawaletea 153,000. Sasa hizo ni 170,000. Sasa hizo Eugene sasa hivi yako katika Jubilee.
Jubilee.
So unaona haya ndio masuala lazima waangalie. Sasa ile kura hawa wana upinzani wakitaka kushinda, lazima wahakikishe kwa ajili kwa zile maeneo za upinzani wale watu hawana kura ni karibu milioni 6. Lazima wahakikishe kwamba wanasajili idadi kubwa kabisa. Na baada ya kusajili wakae wajue ni nani anakuwa mgombezi. Na unajua hapo ndio sasa utata utatokea.
Bila shaka. Na nafikiri ni wazo zuri sana ambao umegusia kwamba kwa sasa hivi kila mmoja lazima apate idadi kubwa zaidi ya wasajili wapya wa kupiga kura. Na nafikiri nikugeukie Bi Elachi, katika mkutano wenu ama mikutano yenu mmezungumzia swala la kupata 71% katika kuweza kuangusha upinzani au hata kutowawezesha kupata nafasi kuingia serikalini.
Na moja.
Pengine tuzungumzie, je, ni hii bumbuazi ambayo ya kutokuwa na mgombea urais inawapa nyinyi imani kwamba mnaweza kutimiza hayo? Na pili, msipoweza kutimiza idadi inayohitajika katika maeneo tofauti ambayo mnapigia debe na kutazamia wapiga kura wengi, msipopata idadi kama hiyo, je, ni sera ipi, ni mbinu zipi zingine ambazo pengine mmezificha chini ya meza ambazo mtazitoa baadaye?
Lakini la hasha, la kwanza ni kwamba tunapoongelea kuhusu 70 plus 1 ni swala la muhimu ya kwamba wapinzani waelewe vizuri, na ndio wasije wakalie baadaye waseme tumeiba kura, tumefufua watu, sijui tumefanya nini. Ni swala unaliangalia na unajipanga, unasema ya kwamba kama mimi nilipokuwa jinsi Wakenya wanavyosema, oh, ilikuwa mrengo wa Central wa Mount Kenya na mrengo wa Bonde la Ufa ndio ulifanya wakashinda. Lakini hivi leo wanapoongea unaangalia Western, tumeingia Bungoma, tumeangalia pia sasa tunaanza kuingia maeneo ya Busia, tumeingia haikuwa maeneo yetu, tumeingia maeneo ya Kakamega. Ile upinzani inafaa ijiulize, ukitoka huko hata na kura 5,000 unajua unaongeza kwa plus 1 yako. Ukienda Pwani utoke huko na kura 10,000 umeongeza kwa plus 1 yako. Ukitoka hapo uingie eneo la Ukambani upate kura, umeongeza plus 1 yako. Sasa hiyo ndio sisi tunatafuta, na ndio tumesema tutanyenyekea, tuombe wa Kenya kulingana na zile sera na kazi ile Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai amefanya, hajabagua. Kama ni Pwani ameenda huko amefanya, kama ni Ukambani ameenda huko. Kuna zile kazi za muhimu za, lakini la muhimu pia, na ndio watu wengi mimi huwaambia Wakenya ni watu wa heshima sana, na Wakenya ni watu hupenda kurudisha pia asante zao. Mheshimiwa Rais ile amefanya, aliangalia akaona kwa miaka mingi hatujawahi fanya kazi ile inamguza mtu ajisikie mimi kama Elachi, Mheshimiwa Rais ameniguza kwangu nyumbani kulingana na miradi ile ameleta. Mheshimiwa Rais akageuza pia mbinu zake, akasema kuna wale wakongwe wetu nyumbani, kuna wale wazee wetu, kuna wale disabled wetu. Watu wengi hawakuwa wanaona kama hawa ni watu wanaweza kupiga kura, lakini usisahau kama kuna mama ana mtoto wake Na ni mtoto pengine disabled. Kwa hivi leo yeye anakaa akijua kama si Mheshimiwa Rais kwa kweli ningekuwa nalipa leo kodi. Kama si Mheshimiwa Rais singeweza. Kama anajiweza analeta hata gari na halipiwi kodi. Na maswala mengi. Wamama wale wamejifungua, Wakenya kuna wale watanyamaza, lakini siku ya kura atasema mimi niliamka nikaenda hospitalini, kwa kweli sikulipa. Ataangalia mtoto wake amemaliza shule, ameingia, hakulipa standard 8, hakulipa secondary. Kwa hivyo tusione Wakenya kama si watu. Wale wamepata hata hizi title deed tunapoongelea, ataamka asubuhi akisema kwa kweli kama si Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta leo singekuwa na title yangu kule Tana River.
Naam. Ni Mheshimiwa Beatrice Elachi anapiga kampeni kweli kweli. Nilikuwa natazamia kwamba utazungumzia yale utakayofanya Dagoretti, lakini hayo utafanya siku nyingine.
Haya ataingia baadaye, na ni hayo hayo tu, hayo hayo tu.
Siku nyingine. Hata hivyo tuzungumzie changamoto katika mji wa Kakamega kufuatia shughuli hii ambayo imeanza leo ya usajili wa wapiga kura wapya ambao wanatazamiwa kuwa takriban milioni 6 kusajiliwa na IEBC baada ya zoezi hili kukamilika. Tupate taarifa hiyo kabla ya kuendelea na maswali mengine.
Karani wa kusajili wapiga kura walifika katika vituo mwendo wa saa 2 asubuhi, lakini ni mwendo wa saa 5 ndipo wenyeji walianza kufika mmoja baada ya mwingine ili kujisajili. Ilipofika mwendo wa saa 6, kituo hiki kilikuwa kimeandikisha watu 12 pekee. Watu wachache wamejitokeza kujisajili kama wapiga kura katika siku ya kwanza ya awamu ya mwisho ya kusajili wapiga kura. Eneo la Lower Western ambayo ni kaunti ya Kakamega na Vihiga lina watu milioni 1.3 ambao hawajajisajili. 970 wakiwa wa kaunti ya Kakamega na 344 wakiwa wa kaunti ya Vihiga. Kulingana na coordinator wa eneo hili, wanalenga kusajili wapiga kura 446,000.
But for the 1 month long voter registration, we are targeting 328,000 voters in Kakamega County. And for Vihiga County, we are targeting 118,000 registered voters. For Lower Western Region, we have been given 395 BVR machines. Kakamega County, which has got 12 constituencies, it has been allocated 295 BVR kits. Vihiga County, on the other hand, which has got 5 constituencies, has been allocated 100 BVR machines. From our observation, the interest in the voter registration is very high. People are excited about this opposition, this exercise, and we anticipate by the end of the voter registration, we should be able to have good numbers.
Mudanya amesema kuwa afisi yake imefanya uhamasishaji kwa umma na wana matumaini kuwa siku zinaposonga watu zaidi watajitokeza kujisajili kama wapiga kura. Na Mukabo Werunga, Kakamega.
Naam, taarifa ya Namukabu Werunga. Bwana Nkata, nafikiri nikuulize maswali tu kuhusiana na zoezi hili. Kwa wanasiasa, kadi ya kura ambayo iko na mpigaji kura ni kama silaha anaitumia kumwangamiza mwanasiasa mwenzake kwa mithili hiyo. Kwa hivi sasa baadhi yenu mna jukumu kubwa. Manake kwa hivi sasa hamja upande wa upinzani kwa mfano hamna mgombea wa urais. Nataka nikuulize jinsi ambavyo mnaendelea na mikakati yenu kama wagombea viti tofauti vya kisiasa. Je, ni rahisi kwanza kunadi sera zako kibinafsi ili uweze kuchaguliwa punde tu baada ya usajili kukamilika na uchaguzi kuingia, au kwa kawaida huwa ni rahisi kunadi sera za mgombea urais ili iwe rahisi kwako wewe kupata tikiti kama wanavyofanya wanajubilii? Mara nyingi katika siasa zao unazosikiza wanazungumzia hususan kazi iliyofanywa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake. Hawazungumzi kuhusu sera zao. Ina maana kwamba hiyo inakuwa rahisi, maana wapiga kura wakisikia sauti yako umemtaja kiongozi wao, basi wanasema huyu ni wetu. Je, kama upinzani, je, inakuwa sera namna hiyo za kampeni ama ni tofauti?
Unajua tukiwa upinzani pia kuna, unajua tuko kwa chama tofauti tofauti. Kama mimi niko kwa ODM na Wakati tunauza sera, nauza sera kama za ODM. Nauza sera ambayo kiongozi wangu ambayo ni Mheshimiwa Raila Odinga, kwamba zile njia mingi ambayo angetaka kufanya hii nchi ikuwe nchi bora. Kwa hivyo tunauza sera zetu kwa zile chama ambazo tuko. Wengine wako Wiper, sisi wengine tuko ODM, wengine wako Ford Kenya na wengine wako ile chama ya Musalia Mudavadi. Kwa hivyo si ngumu sana kuuza sera zangu na kuuza za chama yangu na ile ya kiongozi, ile sera za kiongozi wangu wa chama. Kwa hivyo hivyo ndio tunafanya. Kusema kwamba hatuna mgombezi wa urais, bado tuko na muda. Bado tuko na muda miezi karibu 6 sasa, na tukifika maybe tuseme April, May, bado tuko sawa tu.
Naam.
Bado tuko kwa wakati.
Naam.
Yeah.
Bila shaka kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Bila shaka zoezi hili la usajili litafikia mwisho baada ya mwezi mzima. Hatimaye kipindi chetu pia lazima kifikie mwisho, lakini ningependa kupata maoni yenu tu kukamilisha tu mada yetu ya leo. Nianze na wewe Bwana Andati. Unatarajia nini baada ya zoezi hili kukamilika, hususan kwa wanasiasa na mirengo hii tofauti ya Jubilee na vile vile upinzani, tunapoelekea katika uchaguzi mkuu?
Natarajia tufanye siasa ya amani na matamshi ya chuki wapunguze kidogo. Unajua hatuna nchi nyingine, na tunapotusiana, tunakejeliana, tunaharibu nchi. Na unajua Wakenya, kura inafanyika siku moja tu na kesho yake inahesabiwa, na baada ya hiyo kunachaguliwa rais. Kunakuwa na rais mmoja tu. Wanajubilee wanasema watapata 70%, lakini dada yangu nafikiria, unajua ni ile wanapiga zile tunaita kwa Kiingereza mind games. Wanataka waingiza hawa wana upinzani baridi zaidi. Lakini sidhani hata kama watashinda, sidhani kama wanafikisha huko. Pengine wafanye yale Museveni hufanya huko Uganda. Lakini hapa kufikisha, unajua nchi imegawanyika mara mbili, na natarajia rais ajaribu swala la uwiano, kwa ajili ukweli ni kwamba nchi imegawanyika na hatuwezi jificha. Tutaweza jidanganya. Miradi ile imefanywa ni mzuri, lakini kuna pia maswali. Ukiuliza umepeana zile hati miliki, title deeds, lakini suala la ardhi haujatatua. Unajua kuna watu wamezaliwa kama huko pwani, wameishi huko na bado ni squatters. Sasa hao wanauliza swali ardhi yao ilienda wapi? Lazima kama nchi tutafute hela. Kama tunaweza kopa hela tukajenga SGR, kwa nini tusikope hela tupatie, tununulie wale mashamba na tuwapatie hati miliki, na tunafunga hizo mashamba ndio wasiweze kuuza. Kuna masuala kama ya usalama, wamefanya kazi nzuri kidogo. Mheshimiwa Nkaissery amefanya kazi nzuri. Ukirudi huyu CS Amina, yeye kwa mawaziri wote nafikiria yeye ako juu sana na ule Matiang'i. Kuna reforms katika ile sekta ya elimu, lakini unaona bado kuna zile cartel zinajaribu kupigana, hawataki hayo marekebisho. Ukiangalia kwa kumalizia, ukirudi ukiona gharama ya maisha iko juu, na umeona ile Nairobi Stock Exchange, unajua hiyo ndio huonyesha kama uchumi inaenda juu ama iko chini. Sasa kama saa hii ile index iko katika mahali ilikuwa mwaka 2007, inakuambia zile miradi wanafanya kuna mahali ambapo haifikii mtu wa chini. Kuna disconnect kati ya yale wanayofanya na yale ambayo yanasaidia mtu wa chini kabisa.
Bila shaka Mheshimiwa Isaac Mwaura, kuna wengi wanatazamia kwamba kutakuwa na malumbano makubwa tu katika zoezi la mchujo katika Jubilee. Hivi sasa tumeona katika kaunti ya Nairobi tu mvutano ambao umechipuza. Kuna kundi moja linaongozwa na Mheshimiwa Sonko, Mheshimiwa Dennis Waweru, Bwana Sakaja, Mheshimiwa Margaret Wanjiru, na kundi lingine la Peter Kenneth wakiwemo Maina Kamanda, Rachel Shebesh na kadhalika. Kuna wengi wanatazamia kwamba kutakuwa na mvutano. Tueleze kuhusu hayo kwa kifupi tu.
Mwanzo niseme kwamba malumbano katika kisiasa ni kawaida. Kwa hiyo hata Mswahili alisema amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Hiyo sio kumaanisha kwamba watu wapigane, lakini kuna cheche za maneno na vuta ni kuvuta ambayo itaweza kushuhudiwa. Lakini pia lazima tuhakikishe kwamba watu wote wana usawa. Hilo jambo la kutumia kwamba watu wametoka Murang'a katika Nairobi, nafikiri hata kama walikuwa na mkakati huo sio mkakati mwema, sababu inamaanisha basi watu wote wa Murang'a watamwangalia Peter Kenneth kama mwenzao.
Na pia kuanza kusema sijui mzungu, nafikiri kwa sababu ya weupe wa rangi ya ngozi ya Peter Kenneth. Mimi nafikiri hilo ni jambo ambalo ninaweza kulikashifu kwa njia kubwa sana, na pia sio vibaya. Kule huku Ruiru mimi naitwa Mudhongo wa Ruiru. Ni sawa kabisa, na ningependa kuwarai wapiga kura pia wapatie watu wenye ulemavu nafasi, sio tu katika nyadhifa za uteuzi, kwa sababu kuna upungufu fulani. Senator Elachi akisema atajua kwamba yale makali na nguvu za uongozi yamepunguka katika zile nafasi za uteuzi, lakini kama tungalikuwa pia tumechaguliwa, inaonyeshana kwamba tuna uwezo, tuna tajriba ya uongozi. Na tuseme tu kwa kweli, Nimrod, kwamba mimi nimepatiwa juzi Chief of the Order of the Burning Spear kama mbunge wa kwanza wale wawili katika National Assembly ambao wamepatiwa na rais kwa sababu kazi yangu nzuri. Senator Elachi amepatiwa pia mwaka uliopita. Tuna nguvu, tuna uwezo, tupatieni nafasi tuwatumikie, tusongeshe Kenya mbele kama akina Matiang'i, Amina na wengineo kama hao.
Bwana Nkate, nafikiri nigeukie kwako kabla Bi Elachi, maoni yako tu baada ya usajili huu kukamilika.
Natarajia kwamba itatupatia picha mzuri ni chama gani ama ni mgombeaji rais mgani ambaye wataenda kuongoza nchi kutoka August 2017. Ile kitu pia ningependa kuomba ni kwamba tufanye siasa ya amani na uchaguzi ya amani, kwa sababu ile nchi tuko nayo ni rahisi sana kufunjika tukianza kupiga ile makelele ambayo inaweza leta vita. Na kwamba pia ningependa kuomba watu wa Kilimani kwamba wanichague
Matajiri wa Kilimani.
Kampeni za siku zingine. Amewataja matajiri tayari.
Alisema yeye anatarajia kuongoza matajiri.
Bi Elachi, nafikiri nigeukie wewe kwa sasa hivi kuna wawakilishi wanawake 47. Lakini wengine pia ambao walikuwa ni wabunge maalum, seneta maalum kama nyie, mmeazimia kwamba mjiingize katika siasa. Je, una matumaini gani katika uchaguzi huu hasa kuhusiana na wanawake katika siasa?
La muhimu ni kwamba Wakenya sasa wameangalia katika uongozi wa kina mama. Nafikiri wameanza kujifunza na pia kuona kuna utofauti unapomchagua mwanamume ama mama katika eneo bunge. Unapoenda ukiangalia miradi za kina mama zimeendelea vizuri sana. Kwangu mimi ningependa kuambia wana Dagoretti North, na mimi najua watanichagua, na mimi 2017 nitakuwa mbunge wao.
Ungemuuliza Simba Arati angesema mengine.
Hamna shida, lakini nataka kumwambia tu kikavu kabisa ya kwamba najua wana Dagoretti North watanichagua na wataona uongozi tofauti kabisa. Nitarudisha uongozi wa Mama Beth kule na zaidi ya yale yeye alifanya.
Naam. Naam.
Lakini la muhimu pia kama Wakenya tuhakikishe kwamba tumejiandikisha. Unapojiandikisha, hujiandikishi kwa sababu ya Uhuru ama Raila. Unajiandikisha ya kwamba uhakikishe umebadilisha maisha yako. Kwa hivyo kwangu mimi kuwashukuru sana Nimrod na kusema asante kwa yale yote, na wajiandikishe.
Asante. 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 Asanteni sana. Kawaida wanasiasa ukimkaribisha nyumbani umpe kijiko kimoja cha sukari anataka gunia zima.
Anachukua.
Lakini tutawapa fursa yenu nyingine, pengine tutawaandama katika masuala yenu ya kisiasa. Lakini nasema asante kwa kuendeleza mada yetu ya leo. Bila shaka tukiwa na kikao kingine kama hiki tutaweza kualika, na tunatakia ufanisi katika kazi zenu tofauti tu. Ni hayo tu kutoka upande wangu na masuala haya ya usajili wa wapiga kura, na swali tulilokuwa tunakuuliza leo ni kwamba je, umeridhika na jinsi serikali ya Jubilee na upinzani zinavyouza sera zao tunapoelekea katika uchaguzi mkuu?